Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Liberata Mulamula amesema wanafunzi 150 ambao ni Watanzania waliopo nchini Ukraine wamefanikiwa kuvuka kutoka Ukraine kwenda nchi za jirani wakiwa salama, ambapo amesema miongoni mwao tayari wanafunzi 23 wamekwisha kuwasili nchini Tanzania. Balozi Mulamula ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na vyombo vya habari wakati wa uzinduzi wa bodi ya wakurugenzi wa kituo cha kimataifa cha mikutano Arusha, ambapo amezindua bodi hiyo hii leo.
Naomba pengine naomba nitumie fursa hii kuwapa update kuhusu hali ilivyo Ukraine, lakini hususan kuhusu wanafunzi wetu. Mara ya mwisho nilivyoongea na vyombo vya habari, niliwafahamisha kuhusu juhudi ambazo zilikuwa zimeendelea za wizara kupitia balozi zetu mbalimbali huko nje. Sasa napenda kuwafahamisha kwamba hadi jana wanafunzi wapatao 150 wameshavuka kutoka Ukraine kwenda kwenye nchi za jirani, Poland, Hungary, Romania na wengine wawili nadhani wameenda Denmark. Lakini pia taarifa tulizonazo ni kwamba miongoni mwao 150, 23 hivi wamesharudi nyumbani na wamerudi salama. Niseme pia kwamba wale ambao hawajarudi wamebaki wakiangalia utaratibu pengine wa kuweza kuhamisha masomo yao kwenda kwenye hizo nchi jirani. Kwa hiyo wanaangalia fursa zilizopo kusudi waweze kuendelea na masomo. Lakini niseme tena kwamba tulikuwa na takriban ya wanafunzi 300, kama nilivyosema 150 na kitu wameshavuka. Sasa bado tunao wanafunzi ambao walikuwa chuo kikuu kinachoitwa Sumi. Chuo kikuu hicho kiko mpakani kabisa kati ya Ukraine na Russia. Kwa hiyo tumekuwa kwenye mchakato mkakati kuweza nao wakavuka, lakini ilionekana kwamba kama watavuka kutoka kule kupitia kwenda Poland ni mbali sana. Kwa hiyo sasa tumekuwa kwenye majadiliano na serikali ya Urusi kupitia ubalozi wao hapa, lakini pia na kupitia ubalozi wetu Moscow. Mpaka hivi leo asubuhi hii taarifa niliyoipata kwamba wanafunzi tayari wameshajiandaa, wameshaandaliwa niseme, wameshapata ruksa ya kuweza kuondoka. Maana mwanzoni ilionekana kwamba hali ilikuwa hatarishi, na kama wangeweza kuvuka wenyewe bila kuwa na ulinzi, bila kuwa na hii wanaita safe passage, ingekuwa wanahatarisha maisha yao. Kwa hiyo hata sisi kupitia wizara, kupitia balozi zetu tuliomba kwamba wawe na utulivu wakati tunaendelea na juhudi za kuhakikisha usalama wao. Kwa hiyo sasa serikali ya Urusi imetuhakikishia kwamba itaweza kusaidia, sio Ukraine watasaidia wavuke, lakini wakivuka serikali ya Urusi imetuhakikishia kwamba itaweza kusaidia kuhakikisha kwamba wanafika Moscow. Kwa hiyo hapa ninavyoongea na nikimaliza kuongea na nyinyi, nitarudi kwenda kuona jinsi hizo juhudi na mkakati wa kuweza kuwaondoa wanafunzi wetu salama umefikia wapi. Lakini mimi kupitia niseme kwamba tumekuwa tunapata ushirikiano mzuri kupitia hizo serikali kama nilivyosema Poland, Hungary, lakini kupitia na wanadiaspora wetu wa Tanzania walioko hasa hususan Hungary. Wametusaidia sana katika kuwapokea wanafunzi hao, kuwapatia malazi, na wenyewe kwa kuwa wamekuwa huko kwa muda wanaelewa mazingira zaidi kuliko hata sisi maafisa wetu. Tuliwapeleka maafisa wetu kwenye mipaka yote. Kwa hiyo mimi niseme kwamba nafarijika hapa tulipo, hatujampoteza mwanafunzi yoyote na hakuna hata mmoja ambaye tunasema kwamba amehatarisha maisha yake katika kujaribu kukimbia. Kwa hiyo mimi naomba na niwashukuru vyombo vya habari kwamba mnafuatilia kwa karibu, lakini niwahakikishie kwamba juhudi za kidiplomasia hasa zinaendelea kwa kushirikiana na hizo nchi.
Na hii ni kauli ya Balozi Mulamula mara baada ya kuzindua bodi ya kituo cha kimataifa cha mikutano AICC.
Na kama nilivyosema hapo awali, kituo kinapaswa kujiendesha kwa ufanisi na faida na pia kuhakikisha madeni yanayodaiwa yanalipwa kwa wakati. Najua kuna madeni mengi ambayo Mmekuwa mnafuatilia na kwa juhudi za katibu mkuu, yaani madeni mengi yatalipwa, lakini kazi kubwa ya bodi ni kuhakikisha kwa wale ambao tunawadai wanalipa. Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe, napenda pia kuchukua nafasi hii kumpongeza sana kaimu mkurugenzi mwendeshaji na management yake na wafanyakazi wote wa AICC kwa kazi nzuri ambayo mmeendelea kuifanya. Ninataka waendeleze mshikamano na kuzingatia maelekezo ya bodi ya wakurugenzi ili kudumisha heshima ya AICC na mchango wake kwa taifa.
Tekeleza majukumu yangu ya kuongoza bodi hii ili nayo iweze kutekeleza majukumu yake kusaidia management ya AICC kufanya shughuli zake kama inavyotakiwa.